Yeah. Mi naitwa Peter Salasya and I'm one of the young people who had ambition and who have the idea of having a better Kenya that is properly managed with good governance so that we can have a country that has got the hope for the better future in this country. And that is why I walked across this country. I was in entire Western Kenya, all the way from Sio Port up to Sio Port, Marenga Beach, nimekuwa Busia, Bungoma, Kakamega, nimekuwa Vihiga, nimekuwa mpaka kule Trans Nzoia kote, mpaka Kolongolo, mpaka Kenya na Uganda, nimekuwa huko kote. Nikatoka pale nikaenda mkutano, nikakuja pale nikafanya mkutano Eldoret, Kapsabet, Nandi, nimekuwa kale Nakuru, nimekuwa Kisii, Nyamira mpaka Transmara. Nimetoka huko nimekuwa huko nikaenda mpaka Kajiado, Narok, nimeenda mpaka Taita Taveta, nilienda mpaka kule Kwale, mpaka Lunga Lunga, nimeenda kule Mombasa, nimeenda Kilifi, nimeenda mpaka kule Ukambani yote mpaka Kitui, Makueni, Machakos, Kanzue Nzueni, sijui wapi. Nimekuwa kule Mount Kenya, Nyeri, nimekuwa kule Kiambu, nimekuwa kule everywhere in Ol Kalou, nimekuwa kule Nyandarua, nimekuwa hapa Nairobi, nimekuwa Kitengela, nimekuwa Mlolongo, nimekuwa huku sijui wapi. Hii Nairobi nimetembea yote. Nimetoka huko nimeenda kule mpaka Isiolo, ndio wakakuja wakatushikia pale. So I want to challenge the people of Linda Mwananchi. If you are really truly that you are looking for the leadership of this country, what is it that is, if it's not about selfish interest, yenye nafanya msiingie sahi? Nyinyi ni wale watu ambao mnataka kutumika na NIS ili ya kwamba to confuse Kenyans, not to focus where the direction that Kenyans are looking for. And we will tell you the truth. What are your intention? Na nyinyi ni mamoles ambao mnataka kujikua kama wale manabii wa uongo. Mnajifanya mko na Wakenya, kumbe hamko na Wakenya. You are dining together with those who are frustrating Kenyans with bad politics, bad, bad, bad leadership. Amisi Caleb, for example, amekuwa na sisi akaona tunaingia Kiminini. Amekuja, amekuwa pale. Ameona wave imeingia, anakuja kuconfuse watu. Amekuwa pale anatafuta Kitale ground kubwa. Anakuja kutuambia, anajifanya tena kesho naona anatuambia maneno ya watu wengine pale. Hamwezi mkua sisi tukiwa pale Western Kenya tumefanya mikutano, tumekuwa Vihiga, tukapiga Vihiga mikutano, tukatoka Vihiga tukapiga Kakamega mikutano, tukapiga Khwisero, tukapiga Malava, tukapiga kwingine, tukaenda huko Mumias East na zingine na zingine. Tukatoka tukaenda Bungoma, tukakuwa Bumula, tukakuwa kule Tongaren, tukakuwa kule Chwele, Kabuchai, tumekuwa kule tumeenda mpaka tukafanya kule mkutano Trans Nzoia Kiminini, tukafanya mikutano zaidi ya ngapi? Eh? Tumekuwa kule pia Matungu, tumefanya mikutano zaidi ya mikutano 10 ya watu over 10,000 people in each meeting. Na wewe mnakuja kufanya kama mkutano kamoja pale Thika Town, kura za Rigathi Gachagua, mnaanza kutupigia watu kelele. I want to tell these people that if you really want for the president, declare that you want to go for presidency. Si hata huwezi kuwa unataka president alafu ati mnataka president alafu unaenda mkutano moja kwa mwezi mmoja. Mwambie sponsor wenu wa basi aongeze pesa, muendelee zaidi. But you will not confuse us. You will not confuse our people. You will not confuse Kenyans. And I will tell this thing. Eh? Sisi tunajua penye Kalonzo yuko, penye Rigathi Gachagua yuko, penye Eugene Wamalwa yuko, penye Natembeya yuko, penye JB Muturi yuko. And that is it. If Matiang'i will join us, well and good. If he will not join us, well and good. We are ready for that change. And that is the position. And we don't mind who is going to be the presidential candidate in that team. Whoever that the natural justice will look for, we will support that person. And that is our position as the united alternative government that is coming. Thank you.